Wachimbaji wadogo na wamiliki wa mashamba ya vijiji vya wilaya ya Tarime mkoani Mara wamepewa mafunzo ya ugani ili kuendana na hali halisi ya shughuli za uchimbaji na uchenjuaji wa madini ya dhahabu. Mafunzo hayo yamehudhuriwa na wamiliki wa mashamba, viongozi wa vijiji, kitongoji, kata na wachimbaji wadogo wenyewe pamoja na wamiliki wa mialo. Miongoni mwa vijiji vya wilaya hiyo ni pamoja na vile vilivyo Gedeli kata ya Getale, Nyarwana kata ya Kibasuka vilivyopo katika wilaya hiyo mkoani Mara. Afisa madini mkazi mkoa wa Mara, Mhandisi Joseph Kumburu, amesema kuwa mafunzo hayo yametolewa kwa lengo la kuwapa elimu ya taratibu za utoaji wa leseni, usimamizi wa rashi, usajili wa mialo, migao ya mawe baada ya eneo hilo kufanya shughuli za madini kwa muda mrefu bila kuzingatia sheria.
Kwa hiyo mwenyekiti nimeshamwambia tutafute hilo eneo, shirikiana na hawa mpate eneo hilo, eneo la chini kule mwanzoni kwa unaingia hivi. Litengwe vizuri. Kama ukitaka lisawazishwe tutawaomba wakifanya migao miwili mitatu wasawazishwe, si ndio? Watu wakapewe vipande mle. Tumeweka usimamizi jamani, si ndio? Kwa hiyo likitafutwa eneo na mwenyekiti kama litapatikana kule la kijiji pale hapo maeneo yale pale kule mwanzoni kwa unaingia huku kushoto huku kulia hivi. Kuna tambarare huko.
Kuna maeneo tambarare, sio eneo la kijiji, labda mtu binafsi.
Basi mtu binafsi hata akodishe, lazima akodishe.
Labda apangishe.
Awapangishe, mtaongea nao kule, lipatwe eneo moja kubwa, wote waende huko wote mpaka hao wa mlimani. Sababu hao na wenyewe maji yanaenda wapi? Kwenye mto. Kwa hiyo ndani ya siku 14. Kwa sasa hivi mtakuwa mnagusagusa tu, si ndio? Sijaisimamisha kwa sababu mtanisumbua, si ndio? Lakini natakiwa nisimamishe isifanye kazi. Kwa hiyo ndani ya hizi siku 14, si ndio? Wakati unafanya kazi vyako, unahamisha kwenda wapi? Pale, na mvua zinakaribia. Kwa hiyo likitafuta hilo eneo ndani ya hizi siku 14, ni wasimamizi mkishafanya migao miwili mitatu, tengeni hela, pasawazishwe tu hivi pale, si ndio? Watu wakapangiwe vifungu vyao, kila mmoja aende kwenye kieneo chake akafanyie kazi pale. Kwa hiyo ukishamaliza kuchukua mzigo wako, kasagie pale, osha pale, na kama kukamulia tutafanya hapo hapo kila kitu na kuchomea. Ili tusiwasumbue watu na magonjwa. Kwa sababu hata wale kwa mlimani mvua zikinyesha yanaenda huko chini, si ndio? Wale walikuwa chini wanaongezea. Kwa hiyo mialo 180, si ndio?
Mtazamaji wa Mohab TV, endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata habari mbalimbali, nasi tuendelea kuzitafuta na kukusogezea karibu. Kutoka hapa mkoani Mara, Amisa Musa, Mohab TV.